Halo, karibu sana kwenye The Patrick Seuya Podcast, na tunaendelea na series yetu ya Growing Up Spiritually. Na last week tuliongea kuhusu meditation. Tuliongea kuhusu meditation na nikakuahidi kwamba this week episode inayofuata ya wiki hii tutaenda deep zaidi kwenye meditation na tutaendelea kupata mifano na vitu ambavyo vitatusaidia, vitatujenga. Sasa one of the secrets za maisha yangu, za progress kwenye maisha yangu mimi mwenyewe is scripture meditation. Scripture meditation ni kitu ambacho namshukuru Mungu kwamba nilikigundua mapema, nilijifunza mapema, labda kukulia kanisani ilinisaidia, lakini na kusoma labda shule, especially O level ya seminari ya Kikristo ya Kipentekoste pia ilinisaidia kwamba nilikuwa nasikia neno asubuhi, mchana, jioni, darasani nasoma Bible knowledge. Nikitoka hapo ni ibada asubuhi devotion, mchana ibada, jioni devotion. Labda pia hiyo ilinisaidia na kusoma labda Biblia mara kadhaa, lakini scripture meditation is one of the secrets za progress ya maisha yangu mimi mwenyewe. However and whatever little progress ambayo Mungu amenisaidia kuwa nayo, I can trace it back kwenye neno na meditation ya neno. I grew up in an atmosphere of scriptures. And kama kuna kitu ambacho kilikuwa common in my childhood ni neno la Mungu. The atmosphere nyumbani kwetu, it was an atmosphere of scriptures. And because of that, I have scriptures for almost everything in my life. Yani hapa saizi kitu chochote cha maana ukikigusa kwenye maisha yangu naweza kukupa andiko. Yani Mungu alinipa hicho kitu wakati kabla hajanipa alinipa andiko gani? I can give you that. Yani na asilimia kubwa ya vitu vilivyoko kwenye maisha yangu vina neno la Mungu ambalo lilinipelekea kufika, to arrive to that. Nakumbuka baba yangu mimi alikuwa na maombi yake, alikuwa na quote scriptures sana akiwa anaomba. Yaani akiwa tu anaomba, anaomba neno. Yaani ana flow scriptures. Kwa kuna mistari ambayo mimi ninaifahamu ambayo nilikariri hata kabla sijajua inapatikana kitabu gani. Nilikariri tu kwa kumsikiliza baba akiwa anaomba kwenye ibada zetu tu za jioni. Na kwenye maombi yake yale labda ya usiku akiamka, mimi nimelala chumbani kwangu lakini namsikia chumbani kwake ana flow scriptures. Kwa hiyo najikuta tu tayari ninajua maandiko yani ambayo hata bado sijayasoma, yani kipindi hicho hata kusoma vizuri sijui, lakini nilikuwa nasikia mtu anayeomba scriptures, anaye flow scriptures. Kwa zile scriptures mimi zikiingia kwangu zinanitengenezea namna yangu ya kufikiri. Naanza kuwaza kama maandiko yanavyowaza. Unajua juzi tulikuwa tunadiscuss na mke wangu kwamba sasa kama sisi, kama mimi na mke wangu, subconscious mind zetu tunahitaji tuzifundishe, yani nafsi zetu tunahitaji tuzifundishe kufikiri kama Mungu. Vipi kuhusu watoto wetu ambao ndo kwanza saizi ndo wanajifunza kufikiri? Kwa nini tuwaache kwanza wajifunze kufikiri namna isiyo sahihi, wafundishwe kufikiri na mambo ya dunia, halafu baadaye ndo waje kujifunza tena wakiwa 20s huko, ndo waje kujifunza kufikiri kama neno la Mungu? Kwa nini tusiwasaidie tu sasa hivi, tuwaingizie tu hiyo, tuwafanyie programming tu mapema. Tuwafanyie programming mapema. Then we came up with some strategies za namna ya kuseti hata atmosphere ya nyumbani pale. Yaani watoto tu wakiwa wanacheza, wakiwa wanafanya mambo yao, what should be in the background? Background music inatakiwa iwe ya aina gani ya kuwasaidia kutengeneza hii subconscious mind yao iwe imestore bila kupenda, iwe imestore namna ya kimungu ya kufikiri. Sasa mimi I had that advantage pia nikiwa na kuwa my dad would pray scriptures. Alikuwa anaomba maandiko, anaomba maandiko, anaomba maandiko. Kwa sababu maandiko mimi ninayemsikia akiomba. Kumbuka mimi ndo najifunza kuomba. Kwa hiyo najifunza scriptures. Hapo bado hujaongea kuhusu mama yangu ambaye yeye alikuwa kwanza anasoma Biblia kwa sauti. Yaani that's ndo her preferred way of reading the Bible. Halafu kwa mfano mimi nimekulia mtu wa Lushoto mimi na nilikuwa last born kwetu. Kwa muda mwingi sana nilikuwa niko peke yangu tu mimi na mama. Ndugu zangu wakati mimi nakuwa, dada zangu ninaowafuata wawili walikuwa wanasoma darasa moja. Kwa walikuwa washaenda sekondari. Wameenda sekondari, mimi niko darasa la 4. Kwa hiyo I had like 4 years, 3, 4, 4, 3 years za kukaa tu mimi na mama. Sasa huo muda wote Mama akiwa anapika kwa mfano, sisi kule tunakula viazi, tunakula makande, tunakula magimbi. Kwa mama akiwa anachemsha, hivyo ni vitu ambavyo vinachukua muda kuiva. Mama akiwa anavichemsha, sio kwenye jiko la gesi, jiko la kuni. Mama akiwa anavichemsha sasa pale, kwa sababu ni mchana hapo tunasubiri chakula, kwa hiyo siwezi kuondoka. Lazima niwe maeneo ya jikoni hapo, nishaenda kucheza labda nimerudi. Kwa hiyo niko na mama pale, mama yeye anasubiri chakula kinachemka, anasoma neno kwa sauti. Kwa hiyo hapo mimi na njaa, niko frustrated, lakini niko pale nimekaa, lazima nisikie. Na mama anasoma chapter moja, anamaliza anaenda chapter ya pili, anamaliza anaenda chapter ya tatu. Hivyo yani hala hanisomei mimi, we kama hutaki niondoka nenda, mimi nasoma kwa ajili yangu. Lakini mimi niko pale na hilo neno linaingia. Unajua hata ukiwa na njaa neno la Mungu huwa linaingia. Ndio maana unatakiwa sio usisome Biblia siku tu ambazo unajisikia. Hata ukiwa hujisikii pia neno linaingia. Vitu bado vinakaa. Kwa hiyo that atmosphere ilinisaidia kutengeneza my way of thinking. I grew up in the atmosphere of scriptures. Baadaye nilivyokuja kuwa mkubwa sana nikakutana na kitabu kinaitwa Mama Made the Difference cha TD Jakes. TD Jakes mle ndani ameandika kuhusu mama yake yeye na jinsi ambavyo alimsaidia kiroho, lakini pia ameandika kuhusu mama za marafiki zake kama kina Pastor John Hagee. Sasa mama wa Pastor John Hagee yeye alikuwa, I hope I've pronounced your last name correctly, lakini yeye alikuwa akiwa anaosha vyombo kwenye sinki, alikuwa huku mbele ya sinki anaweka Biblia. Kwa anaosha vyombo huku anakariri mistari ya neno kule kwa sauti. Yeah, that is the mother who made the difference in Pastor John Hagee, ambaye naye mtoto wake na yenyewe ni pastor. Yani huyo ndo mama ambaye amemake the difference ya kutengeneza lineage ya wachungaji kwa kumeditate on the word of God. Sasa that is a similar atmosphere ambayo I had the grace ya kukua. Sasa siku moja tena nikawa namsikia kaka yangu, mimi na kaka zangu watatu, mmoja wapo nikawa namsikia anaomba wakati nakuwa, naye akawa anaomba anamwambia Mungu, wewe ni afya. Akawa anasema shuhuda za Bwana ni urithi wetu. Shuhuda za Bwana ni urithi wangu. Sasa hiyo hapo ni Zaburi 119 mstari wa 111. Ndio inasema shuhuda za Bwana ni urithi wangu. Lakini from that young age ili strike kitu kwangu. Nikasema okay, so I have an inheritance. Yaani katika urithi ambao nitakuwa nao kwenye maisha yangu, mmojawapo ni kwamba Mungu ananiahidi kwamba mimi always nitakuwa na ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yangu. Hiyo scripture sikuijua kwa sababu niliisoma mimi mwenyewe. Nilimsikia kaka yangu akiwa anaiomba kwenye maombi yake tu, hata ya jioni tu yale ya familia. Nikawa namsikia akiomba, and automatically that scripture became my reality. Mojawapo ya vitu ambavyo mimi ninaamini kwa dhati kwamba ni urithi wangu na ni zaidi hata ya hela yoyote ambayo ningeweza kuachiwa benki, ni kwamba I have a rich inheritance ya matendo makuu ya Mungu. Kwa maisha yangu hayatakuja yawe bila shuhuda. Mara zote nitakuwa na shuhuda powerful, kwa sababu hiyo ni part ya urithi wangu ambao Mungu aliahidi. Lakini hiyo hapo iliingia kwangu through mtu ambaye alikuwa anaomba. Kwa na mimi sasa nilivyokuwa nikaanza kuwa naomba scriptures. Yaani nikiomba I remember scriptures. Maandiko yanakuja tu moyoni mwangu and I pray. Sasa nikiwa advance nikawa na mimi siku moja nikiwa naomba, nikawa namwambia Mungu, wewe ni afya ya uso wangu. Wewe ni afya ya uso wangu. Baada ya maombi yale, rafiki yangu mmoja akaja akaniuliza, akaniambia hivi, nilikusikia pale unaomba ulimwambia Mungu yeye ni nini ya uso wako? Nikamwambia yeye ni afya ya uso wangu. Akaondoka na yeye akaniambia okay. Akaondoka naye akiwa amepata revelation. Sasa hiyo hapo ni scripture. Hiyo ni Zaburi ya 42 mstari wa 11. Inasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Hivi unafikiri mtu ambaye kwenye maombi yake na kwenye namna yake ya kufikiri tayari ameshaingiziwa kwamba Mungu ni afya ya uso wake, unafikiri huyu mtu atajinyonga kwa sababu ya depression? Unafikiri huyu mtu atatishwa na maisha, atakuwa muoga, atakuwa Ataishi kinyonge? Hawezi kuishi kinyonge. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ni afya ya uso wangu. Sasa mimi nilikuwa naomba kwamba Bwana ni afya ya uso wangu, lakini ni surprisingly, kitu cha kukushangaza ni kwamba wakati naomba hii hapa, hiyo naiomba hiyo line, nilikuwa hata sijui kwamba ni neno la Mungu. Mimi nilikuwa nimeitoa kwenye wimbo wa John Lisu. John Lisu ana wimbo wake mmoja, one of the lines anasema, anamwambia Bwana, wewe ni afya ya uso wangu na nitasimulia ajabu zako. Sasa baadaye ndo nikaja kujua kuwa ni andiko, kwamba John Lisu alinisaidia mimi kunitengenezea namna yangu ya kufikiri, kwa sababu alikuwa anaimba scriptures. Kwa labda na mimi hapo niweke footnote hapo, niwaombe watumishi wa Mungu, waimbaji, kaka zangu na dada zangu. Najua tunafanya kazi nzuri na tunaimba scriptures. There are so many powerful songs out there zinazotusaidia kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Lakini I just want to maybe to remind you again kwamba let's keep up that good work. Tuendelee kuimba maandiko. Tuendelee kuimba maandiko. That is the only way we are going to help this generation. Tukiimba nyimbo ambazo ni za kuchezeka tu na za kutafuta views na za wimbo uko katikati haueleweki, ni bongo flavor au ni wimbo wa Kikristo, we are not going to help this generation kwa style hiyo. Kuna muda niko na watoto wangu tunasikiliza wimbo labda kwenye gari au somewhere. Baadaye nasema tu no, huu wimbo at the end of the day hautawavusha watoto wangu. Yaani huu wimbo wataimba, watacheza, wataufurahia, lakini siku mtu akiwa na depression huu wimbo hauwezi kumtoa kwenye depression. Kwa labda hebu turudi kwanza kwa Ron Kenoly tukasikilize Righteousness, Peace and Joy in the Holy Ghost. Mtu akiwa anapitia wakati mgumu akikumbuka those lines, though they are scriptures, zitamvusha, zitamtoa mahali. Kwa it's just a footnote kwamba tuongeze zaidi jitihada ya kuimba revelations na sio trends. Kwa nini? Kwa sababu in the long run trends haziwezi kukisaidia hiki kizazi. Revelations za neno ndo ambazo zitatuvusha. Zitatuvusha. Mtu asikilize wimbo akutane na nguvu ya Mungu ambayo itamtoa kwenye depression. Akutane na nguvu ya Mungu ambayo itamtoa kwenye addictions. Akutane na nguvu ya Mungu ambayo itamtoa kwenye video games, itamtoa kwenye pornography, itamfanya awe free in Christ. Yeah. Hizo nyimbo zipo, tuziongeze, tuziwe nyingi, ziwe nyingi. Na hata mahubiri yetu, hata podcast zetu kama hii ninayofanya, let's be more Christ centered. Let's put more emphasis on scriptures, kwa sababu at the end of the day hicho ndo kilichonisaidia mimi na wewe ukiwa mkweli, kama wewe ni generation yangu, wazazi wetu na kaka zetu waliotutangulia kwenye imani wamefanya kazi kubwa sana. I hope kwamba na sisi tutaweza kurithisha hiki tulichopokea kwenda kwenye generation inayofuata. Yeah, so meditation itakupa progress kwenye maisha, tulisema ile last time. Lakini pia Suleiman, mojawapo ya podcast niliongea kuhusu Suleiman alivyoenda kwenye shamba la mizabibu. Anasema niliona shamba la mizabibu la mvivu, ndipo niliposogea nikapata mafundisho. Anasema aliposogea karibu alifikiri, ndipo nilipofikiri na kupata mafundisho. Kwa meditation ndio kitu ambacho kitakupa mafundisho, kitakupa kujifunza, kitakupa mafundisho. Alivyoona tu lile shamba la mizabibu halikutrigger any lessons ndani yake, hadi aliposogea karibu na hadi alipofikiri, hadi alipo meditate. Unaweza ukaona vitu, ukaona scriptures, lakini bila meditation hautapata somo lolote. Bila kutafakari hakuna mafundisho. Zaburi ya 63. Zaburi ya 63, amini ya 73. Mtunga Zaburi wakati anaianza ile Zaburi ni kama alikuwa yuko depressed. Anasema mbona wasio haki mambo yao yanaenda vizuri? Mbona kama vile mimi mwenye haki mambo yangu ninamtii Mungu, nafanya mambo anavyotaka, na paraphrase, lakini mambo yangu hayaendi. Alafu baadaye akasema ndipo nilipoenda hekaluni na nikaona mwisho wa watu waovu.
Yaani alivyofika hekaluni, hekaluni sasa hapo ina signify, ina represent uwepo wa Mungu. Kabla hajaingia kwenye uwepo wa Mungu, meditation yake ilikuwa imejaa kukata tamaa, kuona kama vile Mungu hayupo. Lakini alivyoingia kwenye uwepo wa Mungu, aka meditate sasa in the right way, alafu akapata majibu. Unajua hata kwa Ayubu, Mungu alivyokuja kwa Ayubu pale sura ya 38, Mungu hakumjibu Ayubu maswali yake, lakini Mungu alitrigger tu meditation ya Ayubu, akamfikirisha, akamuonyesha ukuu wake, akahamisha focus ya Ayubu, na hapo ndiko breakthrough ya Ayubu ilipokuja. Baada ya pale wala Ayubu hakuhitaji majibu tena, majibu alikuwa nayo. Kwa meditation pia, scripture meditation itakupa perspective. It will give you perspective. It will give you perspective. Kwa hiyo ninaamini kwamba utaendelea kuinvest muda na kuhakikisha kwamba kwenye devotion zako sio kwamba tu you don't just pass time. Sio tu kwamba unavusha muda na kutiki kwamba umesoma neno leo chapter 2, lakini utapata muda wa kumeditate, utapata muda wa kutafakari ili neno lizame ndani yako, ili neno lizame. Mtunga Zaburi anasema nimeliweka neno la Mungu ndani yangu ili nisitende dhambi. Sasa neno linazama kwa kumeditate. Mungu akubariki sana, naamini neno hili litakujenga na litakufaa. Nikukumbushe tena kusubscribe pamoja na kushare na mtu mmoja unayempenda. Na Mungu akubariki sana. Patrick Seuya, hadi wakati mwingine.